Licha ya jitihada za serikali kupitia Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika kuhakikisha inakabiliana na wimbi la tatu la janga la corona, wananchi wametakiwa kuchukua hatua zaidi za kujikinga na janga hilo pamoja na kufuata maelekezo yote yanayotolewa na washauri wa afya. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada wa barakoa kutoka kwa balozi mdogo wa China ambazo zitatumika katika matumizi mbalimbali katika sekta ya afya, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Omar Dadi Shajak amesema ni muhimu kwa wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na janga hilo.
Tumepokea kutoka kwa wenzetu balozi wa mdogo wa China uliopo Zanzibar vifaa hivi mask 30,000 kwa ajili ya shughuli za upasuaji na mask 5,000 nyingine kwa ajili ya matumizi ya kawaida, lakini hasa katika sekta ya afya. Huu ni mwendelezo wa vifaa mbalimbali ambavyo wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa China wamekuwa wakitusaidia, na hasa katika kipindi hichi kwamba serikali yao inajitahidi kadiri ya uwezo inavyowezekana kwa ajili ya kukabiliana na janga hili la ulimwengu ambao sasa tunasema linaingia katika niseme wave ya tatu. Kwa hivyo niendelee kuwaomba kwamba tusikilize yale maelekezo yanayotolewa. Ya kwanza, tujitahidi kukosha mikono mara kwa mara kama tunavyotakiwa, basi tukoshe mikono kwa maji tiririka na kwa sabuni. Na katika mazingira hakuna sabuni, basi tukienda katika mazingira ambayo kuna sanitizer, vitakasa mikono, basi tuwe tunatumia vitakasa mikono. Lakini kile inavyowezekana, basi pale ambapo unaweza kutumia barakoa, basi tumia barakoa. Na si lazima hizi ambazo zimetengenezwa viwandani, tunaweza kushona wenyewe, ambazo tunaweza ukafua na ukaweza ukatumia mara nyingi zaidi, kwa sababu ya kupunguza gharama ambazo si za lazima. Lakini pia tujitahidi sana sana iwezekanavyo kuepuka mikusanyiko ambayo sio ya lazima, na kama ya lazima basi pia tuepukane pia kukaa karibu mno, ili kwamba tuendelee na mazingira yetu. Tukifanya hivyo basi na juhudi tunazochukua, tunahakikisha kwamba athari ya hili ya wimbi la tatu itakuwa ni ndogo zaidi kuliko tulivyopata kwenye wimbi la pili.
Aidha, Shajak ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa jitihada zao katika kuisaidia serikali ya Zanzibar hususan katika sekta ya afya na kuwahakikishia wananchi kuwa wizara imejipanga katika kutoa huduma za afya katika dharura yoyote ambayo inayoweza kujitokeza.
Watu wa China wamekuwa wakitusaidia sana katika sekta hili ya afya, na tunawashukuru sana kwa mchango wao mkubwa ambao wanaendelea kutusaidia. Lakini kwa sababu ya swala zima la mapambano ya corona na nafasi ya Zanzibar na Wizara ya Afya mahsus, jinsi tulivyojipanga katika kuhakikisha kwamba hii third wave tunapambana nayo vizuri. Moja, wakati wa second wave tulikuwa tumejipanga vizuri zaidi ili ikitokea hii third wave isije ikatuathiri sana. Kwa hivyo, moja, tulikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na preventive gears, vifaa vya kujikinga, na hivyo ndiyo mpango huu tuliweza kubadilishana na washirika wa maendeleo, na ndio maana leo tumekuwa tukipokea oxygen concentrators nyingi, na hizo nataka niwahakikishie Wazanzibari wote kwamba tunazo oxygen concentrators nyingi katika hospitali zetu za wilaya pamoja na hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Pamoja na hiyo, tunategemea hizo ventilators pia ni katika mpango huo huo kuhakikisha kwamba endapo tutaathirika sana, Basi tutakuwa na uwezo wa vifaa vingi kwa ajili ya kusaidia katika swala zima la kuendelea kuhuisha mazingira ya wagonjwa ambao watakaojitokeza.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.